Na ujue kwamba Mungu ndiye aliyekupa hiyo fursa.
You will not follow what they tell you.
Hautafuata yale watu wanaokuambia.
There are people are moving out from church to church
Kuna watu wanaotoa watu wengine kutoka kanisa hili wawapeleke kanisa kwa hakuna sababu.
for no reason. They say the pastor is not good.
Wanasema mchungaji sio mzuri.
Do you know that sadaka sio kubwa kuliko madhabahu?
Unajua kweli kwamba sadaka mnayotoa sio kubwa kuliko madhabahu ambayo mnajitolea juu yake?
Mnajua mmetoa sadaka kwa madhabahu ya hapa, lakini madhabahu ni kubwa kuliko sadaka yenu. Madhabahu ya huyu mama siku ya leo ni kubwa kuliko sadaka mmetoa. Wacha nimalizie. When you understand yourself,
Ukijielewa mwenyewe
you are one notch higher than somebody who knows himself.
utakuwa mtu uliye wa juu kabisa kuliko mtu anayejielewa mwenyewe.
So I'm saying know yourself first,
Jielewe mwenyewe kwanza, alafu ujielewe tena.
then understand yourself. But knowing others, you are very intelligent.
Na ukijua watu wengine utakuwa mtu wa hekima.
So unajua wengine,
So
you know how they, unajua wengine vile si wazuri, si vile hawakuli nyama, vile wanakula chapati kwa mwaka safari moja.
unajua jinsi. Yes.
Tunawajua. Hakuna mmoja wenu amesengenya mwenzake. Vile mnachekelea mama wengine ati amemaliza na nywele moja, staili moja kwa kichwa, 2 months mpaka inanuka. Si unajua wengine? Oh, na wewe ukiambiwa tengeneza nywele unanyoa yote. So gani mzuri? Hiyo anamaliza na nywele ya kutengeneza kwa saloon na 2 months, ama yule ananyoa. Ukiuliza wazee hapa watasema kuna mama wameweka nywele kwa kichwa mpaka nywele imeanza kunuka. Wazee wanatoka kwa vitanda kwa sababu nywele inanuka. Kwa sababu nataka watu wajue uko na style fulani. Wacha nisiende hapa. Lakini si mmesikia? Nani anajifanya kusikia? Endeleeni kufikiria ni nywele. Bwana asifiwe.
Amen.
When you know others, you are very intelligent.
Ukiwajua watu wengine utakuwa mtu wa akili,
But when you know yourself, you are a wise person.
na ukijijua mwenyewe wewe ni mtu wa hekima.
Umesikia kweli? Ukijijua wewe ni mtu wa hekima, na ukijua wengine wewe ni intelligent. Very intelligent. Knowing others, you are very intelligent. But when you know yourself, you are wise. Si mnataka profesa waleteko maneno hapa? Tunawapa. Hii ni shule ya free. Mwambie mwenzako, profesa alisema ukijua watu wengine you are intelligent. But when you know yourself, you are wise. But when you want to be more than wise, you should understand yourself. Chapa hiyo.
Ukitaka kuwa mtu wa akili lazima ujielewe mwenyewe.
Bwana asifiwe. So nikimaliza nikisema ya kwamba when you are godly and you are contented the way God created you,
Kama wewe ni mtu wa Mungu na umejiweka katika hali ya vile Mungu alikuweka, umepata zawadi.
you have already gained. You are on the right track.
Uko kwa njia nzuri.
Be godly.
Kuwa mtu wa Mungu.
Don't doubt God.
Usiwe na shaka na Mungu.
If God has given you one chicken, trust God with that one chicken.
Kama Mungu amekuzawadi na kuku moja, mwamini Mungu kwa huyo kuku moja.
Be contented.
Jitosheleze na hiyo.
Don't look at your neighbor's three chickens.
Usiangalie kuku wa neighbor wako, wa jirani yako.
Hujamaliza.
Usiangalie kuku wa jirani yako na uanze kutamani.
Sijasema hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema hivi. Ukiwa na kuku moja, shukuru Mungu kwa hiyo kuku moja. Na upende Mungu kwa sababu amekupa kuku moja. Usianze kutamani kuku tatu za majirani wako. Sasa mtu ambaye anatamani kuku ya jirani